Kwamba tumefeli, tujifunzeni kwa Yanga. Tunajifunza nini? Si tunawakaribisha. Tunawakaribishaje hao watu? Tunawakaribisha hivi, wanatakiwa wajifunze jinsi gani ya kuongoza club kwanza. Alafu pia vile vile wanatakiwa wajifunze kutafuta vikombe. Si tena tunarudi kwenye enzi zetu zile, nikimfunga mtani mimi nimemaliza. Sasa babangu Mangungu amerudi kule kwamba bora nikose kombe lakini nimfunge mtani. Sasa hamna mpira huo sasa hivi, hamna mpira. Mpira ushapitwa na wakati huo. Hamna mpira huo. Kwa hiyo akubali kutoa watu, waingize watu. Pia vile vile watoke wale watu ambao sio mpira, ingie watu wa mpira. Klabu ipate kwenda. Hela itumike ndani ya klabu, hela itumike vizuri, watu wafike mbali. Leo hii wewe unataka umemkuta Wydad, umecheza robo finali na Wydad. Wydad ndio klabu namba 2 Afrika hapa. Umecheza na Wydad robo finali. Hapo umetoka naye ngapi? Lakini watu wamwachia kocha, fanya kazi yako. Wewe unajua mchezaji gani unamhitaji kwa muda gani na wakati gani.
Watu wanasema kwamba Aziz Ki anaanzia nje kutokana na kwamba pesa imewekwa nyingi, lakini kiwango chake hakifanani na pesa
Hapana, hapana. Tukumbuke wazi. Tulitoka kwenye klabu bingwa, tumekuja kwenye shirikisho. Mechi ya kwanza kuingia kwenye makundi hapa tumetoa suluhu ya bila bila. Nadhani nitakuwa na Waarabu wale. Mtu ambaye kwa uwezo wa Mungu alotuingiza hatua ya makundi kwa uwezo wa Mungu ni nani?
Aziz Ki.
Kwa goli gani? Si ile moja la kule Uarabuni.
Ndio wanasema kwamba magoli yanaotea, sio magoli, yani magoli yake sio ya viwango kiasi kile.
Ili uwe mchezaji mkubwa lazima uamue kwenye mechi kubwa. Unajua Bernard Morrison anaonekana mchezaji mkubwa kwa sababu gani? Anaamua kwenye mechi kubwa. Mechi ya juzi umeona Bernard goli la pili, ile goli la pili hata kwenye maisha anafundisha hadi kwenye maisha kwamba kuna muda unaweza ukajaribu ukaanguka, usikate tamaa, inuka, fanya kitu. Ina maana hata Aziz Ki wanaomsema Azizi Funguo anaamua kwenye mechi kubwa.
Lakini watu wanasema kwamba Faisal kaamua mechi nyingi ambazo ni tofauti na Aziz Ki.
Hapana. Hapana. Inawezekana Faisal kacheza mechi nyingi za Yanga, lakini hakuamua mechi kubwa. Unajua kuna mechi kubwa. Sisi sasa tunazungumzia hapa tunafika fainali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, CAF. Hatua ya makundi sisi tumeingia kwa goli la Aziz Ki kwa uwezo wa Mungu ili watu wakae wajue. Sijui umenipata sijui. Na sisi tunafika fainali kwa goli la Aziz Ki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama leo usikie nchi yetu sisi tumepata uhuru kwa nani? Nyerere. Sasa leo hii tutasemaje?
Kwa hiyo nataka useme kwamba thamani ya Aziz Ki ni sawa na thamani ya Nyerere hapa hapa Tanzania.
Hapana. Yaani nimetoa mfano kwamba sisi kwenye nchi leo hii marais wanakuja wengi wanafanya kazi, lakini hawezi kumsahau Nyerere kwa sababu Nyerere kaujenga msingi wa nchi hii. Sisi sasa hivi hakuna ukabila, hakuna urangi, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini kwa sababu ya Nyerere kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio kama Yanga ambapo hainani haimsahau Faisal.
Faisal tuweze kumsahau kwa sababu Faisal ni mchezaji wetu. Lakini tukisema kwamba kuamua mechi kubwa, maana yake Aziz Ki kaamua mechi kubwa ambayo sisi tunafika mpaka kwenye makundi. Tuchukulie tu mfano Feisal Salum Feitoto, huu ndio ulikuwa wakati wake.